Kwa heshima na taadhima, our sister commissioner.
Na kina mama, babangu Sheikh Sadala na viongozi wetu. Faisal, mtaniruhusu dafu mpaka hata ukiangalia hivi uwezi ukasujudu. Hili ni swala ambalo ningependa hata governors walizungumzie sana. Ni swala la mambo la recurrent expenditure na development expenditure. Unapata Public Finance Management Act inasema kwamba counties zisitumie chini ya 30% ya bajeti yao kwa miradi ya maendeleo, development expenditure, na bajeti yao isizidi 35% kwa recurrent expenditure. Lakini changamoto umepata mara nyingi hatujaweza kuafikia hili kwa sababu ukiangalia wakati unafafanua development ni nini na recurrent ni nini, unapata kwamba hapo kuna changamoto kidogo, na hiyo ni swala ambalo naomba bunge waweze kureview Public Management Act 2012 kuonyesha what exactly is recurrent and what exactly is development, kwa sababu unapata kwa mfano kama governors wakitrain walimu wa ECD, mimi kwangu hiyo ni maendeleo ama hiyo ni development, that is human development, lakini unapata katika budget inahesabiwa kama recurrent. Ukiangalia kama training ya health practitioners, ukiangalia kama kununua vifaa za hospitali inawekwa kama recurrent expenditure, ilhali hiyo ni mambo ya maendeleo. Kwa hivyo imefika wakati pia kama tunataka kuafikia hizi ceilings ambazo tumeweka mambo ya 30% na 35%, ni muhimu pia tuweze kureview what is recurrent expenditure and what is development expenditure. Tunasema kwamba tunaangazia ikifika 2028 tuweze kuwa mishahara ama wage bill isizidi asilimia 35 kama vile PFM Act 2012 imesema na pia katiba ya Kenya imesema. Na hilo ni swala ambalo kila washikadau, all the PFM institution, Public Finance Management institutions, wameweza kupewa ile jukumu lao ambao wanafaa kufanya kuhakikisha kwamba wage bill imeweza kurudi 35%. Na hiyo ni jambo ambalo linawezekana kama sisi tume ya ugavi wa fedha ama mapato, ile jukumu tumepewa ya kikatiba kuangazia masuala ya wage bill ni kuhakikisha kwamba tumeweka recurrent expenditure ceilings. Wakati tunaweka recurrent expenditure ceilings, na huu mwaka ninashukuru tumeweza kuhusisha washikadau wote, County Executive, County Assembly, tumeweza kuwahusisha wakati tunaweka ceilings, na tumeweza kusikizana kwamba huu mwaka ni muhimu waweze to adhere to the ceilings ambazo tumeweza kuweka pale. Na kwa sababu kama tume kuna zile nafasi za kazi ambazo tunasema kwamba hizi ndo zinastahili na hizi hastahili. Na kama nafasi za kazi kwa mfano kama CECs kwa county tunatarajia wasizidi zaidi ya 10, chief officers wasizidi zaidi ya 14. Na ile changamoto tumekuwa nayo ni kupata kwamba kuna counties ambazo wanaweka chief officers zaidi ya 14, wanafikisha hata 30 ama 33, na hiyo ndo inaweza kuweka juu sana mambo ya wage bill.
And today, firstly, we came Vihiga County, and also we open our water well project. And afternoon we are here in Kakamega, and also we open our mosque project, our masjid project, and also we done here water project, but we officially open after, inshallah. And especially as a Turkish embassy staff and also as a religious counselor, I want to appreciate to Commissioner Madam Khadija.
Zetu ama wale ambao washikadau ambao tunafanya nao kazi waweze kuangalia sana masuala ya maimamu, kwa sababu maimamu wetu bila shaka wao ndo wanaswalisha msikitini, wao ni warithi wa Mtume, lakini kwa vile hawana mishahara wanaishi maisha duni. Kwa hivyo tumeweza kuomba kwamba wakati tunaendelea kujenga misikiti pia tuweze kuangalia maimamu wetu waweze kupata mishahara, waweze kujikimu kimaisha.